Umemaanisha
Nimemaanisha kwamba Yanga anaharibu mechi ijayo. Amini hilo. Uwaga mimi sifanyagi vitu hivi vya kubahatisha.
bila kupesa macho.
Hivi nakwambia ambavyo viko hadharani. Na hapo tunaposubiria yeye hapo anapoharibu, sisi tumepanda na hicho kidedea tunapoenda kusimama. Shehe ndo tupati tena.
Enyi ndo mmeenda
Biashara imekwisha hiyo shehe.
du.
Hiyo biashara imefanya nini? Imekwisha. Na utanitafuta kwa msimu mwingine nitakuja kuyaongea haya.
Yanga ukija kuangalia mechi zilizokuwepo mbeleni kuna kwenye kombe la CRDB, kombe la ligi kuu, kuna Chobwedo kipala cha kuchaji TRA yao ambao ilikuwa Tabora. Sasa na kuna Azam yupo na kuna Mashujaa pia na timu zingine.
Unajua kuna mfumo ukiangalia kabisa, nikupe siri ya mafanikio mwandishi.
Ehe.
Hii siri ya mafanikio nikwambie na uielewe, uweke kichwani.
Ndio.
Kocha wa Yanga ameingia Yanga Sports Club, unamuona kabisa yule kocha hakuja na ualimu kubadilisha wachezaji. Ili nikwambie wazi.
Kocha yupi?
Mimi subiri nikueleze alafu utakuja kulichambua.
Aliyefukuzwa?
Huyo huyo hakuja na mfumo kubadilisha wachezaji. Na maana kama mchezaji wa mfumo Baka walafu ndo utabaki ule, Diala kususa utabaki ule, lakini ukiangalia kocha wa Simba amekuja na mfumo kubadilisha wachezaji. Chama alikuwa sio yule. Ili kumbuka, tusilete ubishi. Chama alikuwa sio yule, Kibabage alikuwa sio yule. Tuweke vitu ambavyo hadharani. Na ukiangalia timu, yule mwalimu anataka timu hivi. Ukimwangalia ushangiliaji wake anafanya hivi, lakini anataka timu, anakuambia muda wote iwe mgawanyiko.
Ndio.
Undertake kwamba muda wote muwe mnapeleka. Na ndio mchezo unaochezeka sasa hivi.
Sasa hivi
Ukimwangalia Maema alikuwa sio mtu wa kuweka kati. Maema sasa hivi anachungulia anapeleka, ukiangalia wote wanafunguka. Lakini ukija mfumo wa Yanga wanataka tufike paka pale pale kunapopikiwa pilau, alafu tuangalie mpichi kaka wapi tudokoe koko. Hivi vitu wanafeli.
wanafeli.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Zamani sisi kwenye tima chetu tunausha chungwa, unapoenda kudondoka na sahani yako. Ushaielewa hii?
Hiyo unanipa hiyo.
Iweke kichwani shehe. Unarusha chungwa kipindi pesa sahani zinapangwa, linapoenda pale kudondoka ndio minama umeokota sahani.
Ndio umepita nayo wewe.
Na maanisha akili yako unapotoka uwe tayari una akili ndefu kwamba nini ninachoenda kukifanya.
Ah.
Sijui umeelewa? Na ndio maana unakuta wanafeli, wanaumpa mzigo mkubwa Dube, atazidi kulaumiwa. Sawa, Dube analaumiwa na wachezaji, sio vitu unavyompa kumwata kivile.
Dube anasema mnamchezea nyie tu wana Simba.
Labda kumchezea familia yake. Huwezi kumchezea wanasimba kwa mchezaji mmoja mmoja. Sisi tunaomba ya Rabi timu yetu ishinde. Hatuendi kwa Dube, hatuendi kwa nani. Sijui umeelewa?
Ndio.
Sisi tunajiita fungua tela. Fungua tela, ukiona Kibabage alikuwa kwao. Leo msimu huu anaanza kumdodosa. Arudi tena, mbona Kibabage sio huyo kupiga mashuti? Anapiga makrosi Kibabage huyo.
Jamani sasa apiga cross.
Sasa watu wanakasirika. Sasa kama uchawi unafanyika kazi, si wangiloga Kibabage.
Nyie ndo mnaweza wanasema.
Sasa waloge. Sasa usiweze huko Dar es Salaam hii. Kwa nini asijue upande wa pili?
Wakopea usio mambo yao.
Sisi hivyo vitu hatunaga. Sijui umeelewa eh? Lakini kuifunga Simba kwa mpira mbuluziko huu wa Sangaela ule uwezi.
Sasa na mpira huo.
Nakwambia she.
Mwenye mpira huo nani?
Eh?
Mwenye mpira huo nani?
Yanga, kwani hapa naongelea na Yanga mwandishi.
Kumbe ni
Uwezi mpira wa Sangaela kumpiga Simba. Yaani Dube kijana huyu bwana mdogo atoke kule na mpira ile kama ni ngumi tunaita ngumi ya makota. Anatoka kule bululu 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 paka go Simba hii.
hii.
Ile labda akacheze chandimu, sawa? Pugu mnadani kombe la ng'ombe. Lakini mchezo wa kusema Dube anaucheza mtamlaumu kila siku. Andata kile ilikuwa ya Azam. Pa pa pa. Lakini Dube sasa hivi mimi nina uwezo kipindi hiko golikipa na anapiga yule andataki na daka alafu namrudishia tena na anatoa.
Yaani unadaka kama unamrudisha piga tena.
Kwa sababu unamuona kabisa ana maana kitete cha mwili.
Dube anakipiga.
Yule ukimpima kabisa enzi ya zamani ukiweka peni hapa ina 120. Ana kitete cha mwili, sio kitete cha timu. Kitete cha mwili, miguu inagongana hivi. Sasa utaniambia wewe mchezaji wa kukuogopa? Eh? Lakini leo Simba ikisimama pale, kila sasa hivi kila nchi zimeweka macho hivi. Sawa? Kila nchi zimeweka macho hivi. Unaelewa vizuri eh?
Inaangalia mpira.
Sio kuangalia mpira, wanaangalia wachezaji blaza.
Kumbe nakuelewa ya moto.
Sijui umeelewa? Simba ya moto. Waarabu ukimwambia ataje Yanga na Simba, kaa naye pale kama ulienda Dubai na ukaenda na vitu vyako hii. Hebu mwambie Mwarabu yoyote, si mwanamke, yani si rijali si nisai, si mwanamke si mwanaume. Mwambie eti huko bwana Bongo Dar es Salaam kuna timu mbili. Sema hivyo kuna timu mbili, watakwambia Simba.
Sio Wahindi ndo.
Alafu hiyo nyingine ataanza kuitafuta hiyo nini hiyo ndo aijue Yanga.
Hii Simba ya moto. Ndio maana yake nakwambia Waarabu hao.
Sio Wahindi. Sio Wahindi.
Wahindi si Yanga wote. Pale ile jengo la nyuma ametoa Wahindi.
Hadi Mo Dewji pia Yanga. Hadi Mo Dewji Yanga.
Eh?
Hadi Mo pia Yanga.
Nani?
Hadi Mo.
Siwezi jua kwa nausi yake. Siwezi jua kwa nausi kwa sababu hivi vitu bwana nausi. We mwenyewe unaweza ukawepo hapo, lakini kuna muda hii mashine unaitafuta hii. Unaona umebeba kichwa cha paka au kitu gani? Kwa sababu tayari una upenzi wako ndani.
Acha bwana.
Sasa tuifafanue na kujua katika ubora wa makocha wa nje kuja kuchezesha kwetu. Sawa? Ili jambo liko kwenye dukuduku langu. Kama litakuwa la mwanzo na mwisho, naomba ili jambo lifike.
Kwa ubingwa Yanga wasahau.
Hilo tumesema ubingwa kwa msimu huu Yanga waone kitu kama kichopotea dhahabu mikononi mwao tu.
Ufutilie mbali. Ah, uone.
Kwa sababu uliponiacha paka nimefika, we mwenyewe unajua kabisa kwamba nafukuzwa.
Eh.
Eh? Wewe ulimwacha mtu Kigamboni leo namuona yuko Gongo la Mboto afu uko Kisarawe ndo kwanza unapandisha minaki. Unajua wewe mtu anakukamata wewe.
Lazima ushtuke.
Yaani nikwambie kama kazi mzumbu unajua ufiki.
Ah?
Tuseme ule kweli. Umebaki na hizo tu.
Kumbe.
Tu. Sawa?
Tu hizo. Ndio.
Na hii tu nishakwambia hii mechi inokuja pili anaharibu huyo mtani. Sasa mbaki na ngapi? Alafu sisi tukija tunafunika jumba bovu. Sasa utaniambia kitu gani? Wewe una macho, una masikio, ngoja uone. Hesabu tarehe gani wanacheza Yanga.
Sheikh Msakuzi, la mwisho la kumalizia. Yanga bwana wanajenga uwanja. Limekufikia vipi wewe?
Unajua mimi napenda sana ubora.
Walisema wanaanza leo na hisi walianza.
Mimi nasema napenda ubora, na kama napenda ubora wasio na mavutano wakashindwa kufanya vitu vizuri. Sawa eh? Unajua uzuri zaidi sio kwamba leo tuko sijui wapi, leo tuko uwanja gani, leo timu hizi kubwa hizi mbili zinazoangaliwa. Hivi tujiulize, Azamu akawe na uwanja leo Simba na Yanga mnaenda kupiga mpira Azamu. Eh? Alafu timu kubwa Simba na Yanga mkakosa kuwa na uwanja wa kimataifa kweli? Eh?
Ndio.
Hivi kweli?
Sio kweli.
Hili ndo la mwisho na la mwanzo. Mimi napenda sana kama Yanga atakuwa na uwanja. Sio kwamba mimi labda nitachukia, mimi napenda kwa sababu ukisema Yanga timu yetu Tanzania, Simba timu yetu Tanzania, huu ni ubishani tu wa mpira, ni mapenzi. Lakini vile vile hawa timu zote mbili sio Yanga tu. Mimi napenda Simba awe vizuri, Yanga awe vizuri. Hizi timu zinapokuwa vizuri ndo kujenga nchi yetu.
Sasa lakini Sheikh Msakuzi, ukiachana na wao kujenga, of course wanajenga uwanja, lakini wengi walikuwa wanajiuliza maswali kuhusiana na ule mkataba wa GSM pamoja na Yanga kwamba GSM na Yanga ni 50-50. GSM ndo anajenga uwanja lakini amekubali tuwe 50-50. Anakuambia hataki, ana tamaa kwako, nimekufikia vipi?
Hilo tunaweza kusema kati yao kama wataelewana kwa hivyo, wataingiana mikataba yao hiyo.
Yeye ndo anafanya kila kitu yeye.
Sawa, unajua kila binadamu nikwambie, kila mwanadamu ana sheria zake za msingi. Na kila mwanadamu sawa ana kipato chake cha msingi kuangalia na familia yake. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya kitu afaidishe watu. Sio kweli. Si unanielewa hizo? Ukiangalia taasisi, mchungaji anatakiwa alipwe, shehe anatakiwa alipwe, imamu anatakiwa alipwe. Kila binadamu taasisi aliyokuwepo inahitajika na yeye apate chochote na familia yake. Sasa GSM kama kafanya hivyo, sio kwamba hajaangalia, kaangalia hapo. Kuna mapana aloyatizama kwa masilahi yake, sio masilahi ya timu.
So 50-50.
Ndio maana kwambia hiyo 50-50 itaenda, lakini lazima sehemu moja itazidi tu. Huo unga tunapimiwa, lakini moja zinazidi tu. Wewe fikiria au angalia hilo swala.
Kwa hiyo cha mwanzo kwa hapo kusema 50-50.
Ana msingi huyo bwana, ana akili sana, bila mwisho kumalizia.
Ana maana ana akili.
Na asonge mbele hivyo hivyo paka viatu atengeneze kiwanda. Socks nini awe 50 kwa 50.
Wewe una mashaka, una mashaka.
Mashaka vipi na mtu wao? Tuna mashaka sisi Simba.
Tushazoea hapo. Huyu ana 50 huyu ana 20.
Ndio nasemaje?
Ye 50-50.
Ndio nasema kwa maamuzi yao kama wamefikiana, mimi nasema alhamdulillah.
Anakubali.
Lakini kwetu sisi tuna madaraja karibuni 7. Huwezi ukaingia kiolela holela. Na ndio maana ukaiona Simba ilivyo.
Nyie vipi?
Ilivyo. Utafariki, utafufuka, utaikuta vile vile. Tuna masharti makali.
Nyie gari
Huwezi ukaja tu msimamo ukawa una. Sijui umeelewa eh? Tuna msimamo mkali.
Nyie gari ilikuwa Hiliza.
Gari la nini? Eh?
Sigari lenu Iliza mlikuwa mmeleta.
La kwenda wapi?
Sigari lenu
Mwandishi, hebu niweke sawa. Unajua unaweza kuniambia gari lenu tu, gari lenu, kumbe ukawa upinzani gari la kichawi. Gari gani?
Iliza mlikuwa mnaleta gari la Iliza. Jeruta alisema analileta la wachezaji.
Sasa hivi vitu, kuna vitu vingine vinaitwa balance.
Mbona liko wapi?
Unajua?
Bado haijafika.
Balance ni nini maana yake? Usimalize maneno kabla ya kuona. Sasa mwandishi, unataka nimalize maneno Kabla sijaona.
Ni muda mrefu sana.
Sawa, kwani hii uwanja si muda gani? Uwanja huu mimi na mtoto wangu ana miaka 18. Yanga walisema anajenga uwanja, mpaka leo toto linataka kuoa, uwanja siuoni. Unataka niseme hayo?
Ndio leo unauona.
Kwa hiyo vitu vya kwetu sisi tuachie uone mwenyewe.
Kwa hiyo Igiza linakuja lini?
Utakuja kushuhudia. Sawa.
Wao wanasema mmedanganywa.
Na nani tudanganywe na sisi ndo waamuzi?
Na mdhamini wenu Mdhamini wenu.
Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi yani ukisikia Simba, na ndio maana mtu madaraka anaacha mwenyewe. Simba utaona moto mbele, moto nyuma, mwisho wa siku unaacha mwenyewe madaraka. Kwa sababu ni vitu vinaonekana wazi. Ni vitu viko specialist. Sijui umeelewa? Avina sijui nani katengeneza kile, nani aingie ubia, ndio maana unaionaga Simba iminyoka.
Ipo direct.
Siku zote yani. Wewe Simba inavyofanyiwaga maovu mangine, tusifikie huko. Ila nakupa tu fahamu.
Ndio.
Hujaona kiongozi yote kunyanyua mkono. Tushanyimwa goli sisi. Tusitake tuongee hapa. Tumenyimwa goli uwanja wa watu. Azam Sports Club pale imepigwa dude pale. Si unaniruhusu niongee huko? Unaniruhusu niongee huko? Limepigwa dude pale. Chuma. Mwamuzi wakati tie wa pembeni. Ukiona hivi ndo tayari.
Mechinjwa hapo.
Sijui umeelewa? Lakini kuona muamuzi yoyote kupaniki.
Okay.
Sisi tunapenda burudani, tunapenda furaha, kama hivi tunacheka na waandishi, ndio brand yetu inakwenda hivyo.
Sawa sawa. La mwisho wa kumalizia shehe.
Mimi la mwisho kumalizia, huyu alioshinda goli juzi kwa golikipa wake kwa timu yake, na kuna mchezaji anakuja kushinda hii mechi ijayo. Nimemaliza hapo.
Shukrani.
Amina.